Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba ni nini sababu ya Loveness pamoja na Kelvin kuwa mbali. Kwa nini sasa hivi Kelvin yuko peke yake, Loveness yuko peke yake? Ingawaje tunafahamu kwamba hawa watu wawili ni mtu na bibi wake, lakini kama vile wameachana. Watu wanajiuliza nini sababu ya hawa watu wawili kutokuwa pamoja sasa hivi, sababu ya hawa watu wawili kutokufanya kazi pamoja. Majibu yote niko nayo hapa kwa sababu Loveness ameweza kuandika mwenyewe. Kwa hiyo acha mimi nikwambie kile ambacho Loveness ameweza kukiandika, pengine kwa mashabiki inaweza ikawa ni pengine ahueni na wakajua vizuri kabisa kwamba msanii wao ama mwigizaji wao yuko wapi hasa na tutegemee nini hasa kutoka kwa Loveness baada ya hiki ambacho mimi naenda kukwambia hapa, ambacho ndicho kila alichokisema yeye mwenyewe Loveness. Kwa hiyo mimi nitakuwa kama vile nanukuu, lakini kabla sijafika mbali zaidi, sijaanza kukwambia hicho kitu, mimi nachokuomba wewe shabiki ambaye ulikuwa bado hauja subscribe, ni wakati wako sasa hivi. Najua unaweza ukawa una shauku sana ya kujua mengi kuhusiana na Loveness pale ambapo pengine lini atarudi na vitu kama hivyo. Taarifa zote nitakuwa nakuletea hapa hapa, lakini pia kujua mengi kuhusiana na yeye pamoja na Kelvin na wasanii wengine. Sasa point ya msingi, tumia sekunde moja tu, tazama upande wa kulia hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo kitatokea kialama cha kengele, utakibonyeza, then yatatokea machaguo matatu, wewe utachagua chaguo la kwanza kabisa lililopo pale juu, alafu utakometisha sana. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe Channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba habari zote kuhusiana na mastaa unaowakubali unakuwa unazipata hapa on time. Sasa kama kawaida maswali yamekuwa ni mengi sana. Popote pale ambapo utakuta picha ya Kelvin, utakuta picha ya Loveness. Watu wanajiuliza kwa nini umemtoa Loveness? Wanamuuliza Kelvin, kwa nini unaigiza peke yako? Na hii ndio ilikuwa sababu kubwa sana ya watu kuweza kuisusia series ya Superstar kutokana na kutokuwepo kwa Loveness. Sasa Love aliweza kuandika kupitia TikTok story yake kule na kueleza ni nini sababu ya yeye kuwa mbali na Kelvin kwa sasa hivi, ambapo maelezo yake ni kama vile yamewafanya mashabiki wakawa aware kwamba okay, kumbe kinachoendelea ni kitu fulani. Ukweli ni kwamba Loveness amefunguka na kusema kwamba yeye na Kelvin sio kana kwamba wameachana kiasi kwamba kila mmoja na mishemishe zake, hapana. Lakini yuko mbali sasa hivi na Kelvin kutokana na yeye kuweza kuwa na ile hali ambayo tunafahamu alikuwa na mimba kipindi kile anaigiza. So mnafahamu sasa hivi hali alionayo ndio ambayo imeweza kumweka mbali zaidi na Kelvin, na ndio maana pia hata kwenye movie hatumuoni. Kwa hiyo Loveness kuwa mbali ni sababu ya watu pia kuisusia somehow series ya Superstar ambayo Kelvin kama kuipotezea kabisa. Tunafahamu alitoa episode 1, akaja akatoa episode 2 akaifuta, alafu akatupa ratiba kwamba atakuwa anatoa Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, lakini mambo yamekuwa tofauti kabisa. Lakini Loveness mwenyewe amefunguka na kusema kwamba hajaachana na Kelvin moja kwa moja, ila yupo, sema tu kwa sasa hivi yuko nyumbani, na tunafahamu hali yake alionayo ndio hali ambayo imeweza kumweka mbali zaidi na Kelvin kwa mujibu wake. Kwa hiyo anasema kwamba tutegemee mazuri zaidi kwa sababu yajayo yanafurahisha, na pengine anasubiri tu aweze kurecover ili mwisho wa siku mambo yaweze kwenda poa zaidi, na baada ya hapo atarejea ili kuja kutupa burudani ile ambayo tulikuwa tumeimiss. So kwa wewe ambaye ulikuwa unajiuliza ama unaamini kwamba pengine Loveness ndio ameachana na Kelvin jumla, ukawa ukijua kabisa kwamba bado hawa watu ni wapenzi kama kawaida, lakini ndio hivyo tena, Loveness yupo kwao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaiguza hali yake ili aweze kurecover na aweze kukaa poa. Lakini kuhusiana na Kelvin pamoja na Loveness kuigiza pamoja, acha tusubiri mpaka pale ambapo Loveness atakaa poa na ataweza kurejea na kila kitu kitakuwa vizuri zaidi. Uzuri ni kwamba nitakuwa nakuletea updates zote hapa hapa. Kwa wewe ambaye utakuwa umesha subscribe hapo chini, au kama ukitumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, then ukabonyeza kialama cha kengele alafu ukachagua chaguo la kwanza kabisa, utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya kwamba video inayofuata wewe ndio utakuwa kwanza kabisa kuipata. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video. Bye bye.